Kuchelewa kwa mvua kipindi hichi cha upanzi kuliwatia tumbo joto wakulima na hata kuwapelekea kukadiria hasara zaidi mimea ikinyauka, na pindi mbingu zilipofunguka na kuanza kushuhudiwa kwa mvua, angalabu wakulima wakavuta pumzi. Hata hivyo, changamoto kuu inayowakumba ni ukosefu wa pembejeo, hali ambayo imemchochea mwakilishi wadi wa Nabiswa Martin Simiyu Jamanur kusambaza pembejeo kwa wajane, wakongwe na wale wanaoishi na ulemavu. Hizi hapa kauli za wajane waliofaidi.
Majina yangu ni Mama Rofin Juma. Mimi ni mama mjane. Si wa mama wajane, tunapata changamoto nyingi kwa ajili ya school fees ya watoto, na leo hii tumefurahi kwa sababu tumepata mbolea. Mahindi yetu itakuwa safi, mashamba yetu sasa saa hizi itakuwa mzuri, tutavuna mahindi yetu vilivyo.
Mahindi yangu pointi 2 nilipanda bila mbolea, lakini nashukuru Mungu maana siku hii ya leo naenda kumwagilia hiyo amonia. Natumai ya kwamba kupitia katika viongozi wetu wametubarikisha, nami pia hapo pamoja na jamii yangu ninaenda kunyunyizia mahindi yangu, na Mungu atajitwalia utukufu, itafanya vizuri. Na pesa yenye ningenunua hiyo mbolea, hakika naenda kununua korokoro hata angalau na kasukari, ili nami niburutike kwa nyumba pamoja na watoto wangu.
Violet Amai Mkule kama mkasa wa hii area. Nimeshukuru sana Jamanur kwa kutuletea mbolea.
Yes.
Tumeumia kwa muda.
Yes.
Hata mahindi yangu ilikuwa imeanza kuharibika. Sasa hii nitakuwa na chakula mengi, nitasaidia hata wenye wanapata kwa njia nitawasaidia.
Upande wake mwakilishi wadi wa eneo hilo Martin Simiyu Jamanur ametaja hatua hiyo kama itakayowezesha wajane kuzalisha chakula cha kutosha ili kukidhi hitaji la mlo na utapia mlo.
Angalia hali ya hewa imekuwa mbovu, na tusipokuwa na mikakati ya kuhakikisha kwamba mimea yetu inaweza kustawi upande wa jua ambaye kiangazi ambayo kiko. Hiyo ndio sababu ambayo tumeona ni kwamba leo tuweze kuwapatia mbolea na iweze kuwasaidia. Na tutaendelea kufanya hivi katika bajeti ambayo inayokuja ya mwaka wa 2019 na 20 pia tutaongezea ili tuhakikishe wakulima wote wanafikiwa kwa usawa.
Vilevile mwakilishi huyo ametoa wito kwa hazina ya kitaifa kuongeza mgao zaidi katika kaunti ili kuziwezesha serikali za magatuzi kufanikisha ndoto ya ugatuzi.
Shughuli yenyewe, kazi yenyewe imeletwa katika mashinani, lakini fedha hazikuji chini. Sasa langu kama mimi kama mwanasheria katika kaunti, tutajaribu kabisa kuweka mikakati na kuweza kusukuma serikali kuu ili waweze kuleta fedha chini katika kaunti ili tuweze kusaidia wakulima na tuweze kupunguza makali ya njaa Trans Nzoia na Kenya kwa uzima.
Ikumbukwe mabunge yote mawili ya kitaifa, bunge la seneti na bunge la kitaifa, yapo kwenye mazungumzo ya kuweza kuafiki mgao utakaotengewa serikali za kaunti. Kwa ujumla ni zaidi ya familia 1000 zilizofaidi na usambazaji wa pembejeo hiyo, wakiwemo wakazi wa kata Baraton, Masaba pamoja na Matunda. Kutoka mjini Kitale katika gatuzi la Trans Nzoia, nikiarifia Kurunzi News, jina langu ni Boniface Barasa.